Kidogo na chuo kikuu cha Arusha, University of Arusha, ni kama mwendo wa dakika 10-15 kwa gari, lakini si mbali sana na geti la mbuga za wanyama, hifadhi ya taifa Arusha National Park, kwa mwendo ule ule wa dakika chache, lakini si mbali sana na mlima Kilimanjaro, mlima mrefu duniani wa pili kwa mlima wa Everest. Ni mlima mkubwa ulio kando ya Meru View. Si mbali sana na Mount Meru, mahali ambapo panajulikana. Si mbali sana na mji wa Arusha, mji wa kitalii wenye makampuni makubwa ya kimataifa, lakini si mbali sana kutoka airport, Kilimanjaro International Airport, kama mwendo wa dakika 40-30 hivi unakuwa umelipata kanisa hili, na si mbali sana na mgodi wa madini adimu duniani, madini ya Tanzanite yanayopatikana Tanzania peke yake hapa Mererani. Karibuni sana wasikilizaji wote, hapa ni Tanzania, ni katika nchi ya Afrika Mashariki. Wale mnaotupata kule Asia, Ulaya, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, katika visiwa vya Tobago, mnaotufuatilia kule Scotland, mnaotufuatilia katika bara dogo la Australia, karibuni sana wanaopata lugha ya Kiswahili, ama vile mnaweza mkasaidiwa na vyombo kutafasiri kwa lugha zenu. Leo ni ibada kuu tunapokuwa tunakwenda katika siku nyingine maalum ya katika siku 10 za maombi na kufunga. Wale mnaotusikiliza kutoka nyumbani, wale mnaotusikiliza kutoka mahospitalini, mnaotusikiliza kutoka magerezani, mnaotusikiliza safarini, unganeni pamoja nasi katika maombi na Bwana apate kutubariki sana. Yanarushwa mahubiri haya na masomo haya na Global Family Net-Conferences, mtandao mkubwa wa mahubiri ya neno la Mungu unaoongozwa na Waadventista wa Sabato washirikiana kwa kujitolea kupeleka Injili. Ni baada ya COVID-19 2018 mtandao huu ulipoanza kuokoa maisha ya watu, wakati ambako hatukuwa na ibada zilizoruhusiwa katika mataifa mengi duniani. Na tumeendelea hivyo kulipeleka neno la Mungu tukishirikiana na makanisa yote ulimwenguni kokote ambako watu wanaweza kupatwa na neno hili. Ni huduma chini ya Hope Channel, ni huduma zinazoendeshwa na Adventist Family Friends walioshikamana, na hapa ninayo timu ya vijana wanaosimamia mambo haya ya media. Karibuni sana watu wa mataifa ya Afrika, hapo Kenya, hapo Kongo, hapa Rwanda na Burundi na Uganda na sehemu zingine kote ambako mtasikia. Mtapata masomo mengine katika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kireno pamoja na lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa sasa somo letu linasema hakuna aliye salama duniani. Hakuna aliye salama. Hakuna aliye salama. Tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, Baba Mungu mkuu, muumbaji wa mbingu na nchi na viumbe vyote, twaalika uwepo wako uje mahali hapa na ushike njia kwa watu wote, ukaweze kuwahudumia watu wako kwa uwezo wa Roho wako na malaika zako. Neno hili tunalojifunza asubuhi ya leo likaweze kuwa ni kamba, likaweze kuwa ni cha kutuvuta na kutuleta kwako kutoka dhambini na kutuongoza katika utumishi. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tunaomba, amen. Tunaposoma ndugu zangu katika kitabu takatifu, kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 3, Warumi sura ile ya 3 na mstari ule wa 23. Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Tamwomba mchungaji Henry, tutakuwa pamoja naye akinisomea mafungu haya. Warumi sura ya 3 na mstari wa 23 mpaka wa 24. Msomaji.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24 anasema,
Ndio.
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wanadamu wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na kupungukiwa kiwango cha ukamilifu alichotoa Mungu,
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
lakini wanahesabiwa bure kwa neema ya Kristo Yesu,
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
kwa njia ya Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa, Mtume Paulo anawaandikia Warumi ili kuvunja udanganyifu wa haki kwa matendo, kwa haki ya kujihesabia mtu mwenyewe.
Yalikuwepo makundi mawili ambayo Mtume Paulo alikuwa anayaandikia. Kundi moja kubwa lilikuwa kundi la Wayahudi waliohama kutoka katika dini ya Judaism, katika dini zao na kuungana na Ukristo. Walipokuja katika dini ya Kikristo, walibaki na mawazo ya kwamba kwa kushika sheria, kwa kushika Torati, kwa kushika sheria nitakuwa mtakatifu kwa juhudi zangu mwenyewe. Wokovu kwa njia ya matendo. Lakini kundi la pili walikuwepo wa mataifa ambao waliingia katika Ukristo, na kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi na Mwokozi alizaliwa katika taifa la Wayahudi, wakaanza kujiona ni wajinga na wakachukulia kutokuelewa kwao, na wakajianza kujipanga ya kwamba wako salama, vile hii dini kwao ni mpya na hivi hawana shida, wakajiona wako salama kwa kutokujua kwao. Mtume Paulo alipokuwa anaandika anasema wote wanadamu, kuanzia Wayahudi walioipokea Injili mara ya kwanza, pamoja na wa mataifa ambao neno la Mungu litaendelea kuwapata katika sehemu zao, wote wamefanya dhambi. Wamefanya dhambi lini? Tena wamefanya dhambi, hakuna aliye ndani ya kanisa wala aliye nje ya kanisa aliye salama bila Yesu Kristo. Kwa nini tunasema wote tumetenda dhambi? Unajua, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba Adam na Eva. Adam na Eva, watu wa kwanza sana kuumbwa duniani. Na Mungu aliwaumba kutoka katika mavumbi ya nchi. Akachukua udongo akauchanganya. Kitabu cha Ayubu kinasema alinimimina kama maziwa, alinigandisha kama siagi, na kisha akaniumba. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 139, maana mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Lakini alipoumbwa mwanadamu akaumbwa anamhitaji msaidizi wake, akaumbwa Eva, mwanamke wa kwanza duniani, akawa mke wa Eva, mke wa Adam. Hawa wawili wakaanza kuishi, lakini Mungu hakuwaumba robot, hakuwaumba kama mashine, hakuwaumba kama kitu cha kuongoza kwa remote. Aliwaumba wenye nafsi zilizo hai, na ndani yake akawapatia akili na uchaguzi na freedom of choice, uhuru wa kuchagua kumtii Mungu na kuishi milele na kuishi maisha matakatifu na kuishi katika viwango vya Mungu muumbaji alivyowapatia, ama kumwasi Mungu na kuporomoka chini na kupotea na kuangamia milele. Adam na Eva walionywa kwamba mkiula mti mmoja duniani, mti wa ujuzi wa mema na mabaya duniani, katika bustani ya Edeni, mtakufa hakika, mtakufa hakika. Kiroho, kimwili, kiakili, kijamii, kiuchumi, kihisia, mtakufa, mtapotea milele. Msiule. Malaika waliwaambia mara kwa mara, wakiwaambia habari hizo, na Mungu alipokuja na kuongea nao aliwakumbusha mara kwa mara. Walikuwa katika bustani ya Edeni, shamba kubwa, sio garden ndogo ya jembe, maana ina milima midogo na mito yake, kuna mito Frat na Tigris. Leo ramani ya Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati inatuonyesha eneo ambalo lilikuwa linafunikwa na Edeni, lilikuwa eneo kubwa, ni nchi ya Edeni nzuri sana, makao makuu ya dunia hii, mahali alipokaa baba yetu wa kwanza na mama yetu wa kwanza Eva. Lakini mbinguni pakawa na uasi. Malaika mkuu naye aliyeumbwa na malaika wengine wakiwa na hali ya uchaguzi, the freedom of choice, kumcha Mungu na kumtukuza na kumwabudu milele, ama kumwasi na kuangamia, waliweza kuasi. Aliasi ile Lucifer, anaitwa Lucifer, akaasi akawa Ibilisi, akaitwa ni joka, akaitwa ni shetani, akapambana na Mungu akimkataa mwana wa Mungu na kujilinganisha sawa pamoja naye. Kitabu cha The Great Controversy, Ellen G. White anaandika, alionywa mara nyingi, alionywa mara nyingi, vikao vya mbinguni, Utatu Mtakatifu ulimshauri, aliitwa katika vikao vya Mungu kushauriwa, hakuelewa. Malaika wakuu wenzake walimshauri, hakuelewa. Hata Kristo mwenyewe alijitosa akaongea naye faragha, hakuelewa. Aliita Mungu mkutano mkuu, alipoambia juu ya uwezo na ukombozi na uumbaji wa Yesu Kristo, waliabudu wote wakamwabudu Mungu Mwana. Lakini baada ya hapo shetani akaendelea na uasi wake mkubwa, akaanza kuendeleza uasi mbinguni, akienda katika sari zingine azijaribu, wakafukuzwa mbinguni. Palikuwa na vita kuu mbinguni. Mikaeli na majeshi ya malaika wakapigana na yule joka, nao hawakushinda, wakafukuzwa na Mungu, hawakuuawa. Naomba niongeze sauti katika maiki.
Niongeze sauti katika maiki. Neno la Mungu linasema Adam na Eva wakiwa katika dunia hii waliambiwa huko mbinguni Lucifer ameasi. Malaika muovu malaika yule alikuwa mtakatifu, hakuwa na jambo lolote, alikuwa mtakatifu, alitumia vibaya uchaguzi wake. Wakati mwingine ndugu zangu, uchaguzi wetu unatuponza sana, na kwa uchaguzi mbaya watu wengi watapotea duniani. Alijaribu kwenda katika sayari zingine wakakataa. Wakiwashawishi kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya wakakataa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana alipokuwa amewaonya Adam na Eva, punguza kidogo. Alipowaonya Adam na Eva, walikaa wanajua kwamba kuna uasi unaendelea. Aliposhindwa sana, the story of redemption kinaeleza kwamba shetani aliposhindwa kujaribu sayari zingine, jaribio lake la mwisho alilotaka kulifanya, alipeleka majeshi yake katika anga za giza. Unajua katika anga za mbingu kuna maeneo ambayo hayana sayari. Kama sayari yetu dunia, kitabu cha Ayubu inasema 26 mstari wa 7 anasema Mungu alipotazama kaskazini katika malimwengu aliona huu nafasi, open space, akaangika dunia yetu hapo, akaangika solar system yetu hapo. Hapo ndipo tunaishi hata leo. Na shetani akapeleka majeshi yake kwenye uwanja wa giza mahali fulani in the universe. Akarudi mbinguni, katika lango la mbinguni, lakini akakuta Mungu amezuia kiumbe kingine kisiingie isipokuwa akiwa na kadi ya dhahabu. Akakosa ile kadi ya dhahabu, kitambulisho, identity. Na akasema nataka kumuona Yesu. Nataka nimuone Yesu. Akamwambia una shida gani? Nataka niongee naye. Aliweza kupewa nafasi lakini hakuungama. Madai yake ni yale yale, kwamba nimekuwa mkuu wa malaika na amsha malimwengu yanaimba na kukutukuza Bwana, ninafanana na mwana wako. Aliondoka amekataliwa, akakasirika, akawakuta commotion ya malaika wanataka warudi mbinguni wakamuungamia Mungu Baba. Akawaambia Mungu atawaua. Namfahamu Mungu atawaua, ngojeni ifanye alternative ya mwisho. Ndipo akashuka katika sayari dunia mpya hii, akamkuta Adam na Eva wakiwa katika bustani hii, lakini mwanamke alikuwa ameondoka jioni ile kidogo kutembea tembea. Ndio maana wanandoa tunaambiwa tusiachane. Unasikia? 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 Siseme ndio, unasikia? Usiachane na mume wako. Watu mwingine mkuta anafanya kazi Nairobi, yuko Mombasa, mwanamume mwingine yuko Arusha, mwanamke yuko mwingine sio, mwanamume yuko Johannesburg, mwingine sio ameenda ng'ambo. Unafanya mambo ambayo yatakuliza siku moja. Ni maisha, ni pesa, ni ajira, it is okay, tawanyikeni. Walipotawanyika akajaribu mwanamke akaangushwa. Alijifanya kuwa anajua kujibu mdahalo, akashindwa. Akala matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, akiona kwamba hafi, akampelekea na mume wake. Mwanamume analijua somo, akaona sasa Eva wangu ataniacha. Kwa upendo akalinyakua lile tunda alilokuwa nalo Eva, akalitafuna, akalimeza, akajiangalia hafi, akamwangalia mwanamke hafi. Lakini hali yao ya dhamiri ikawashtaki, wakakimbia wakajificha. Mtu anapotenda dhambi, dhambi inashika pale pale, hautakuwa na amani, hautakuwa na amani. Bwana akaja akatafuta na watafuta na watafuta, lakini wamejificha. Bwana aliwafukuza ile bustani ya Edeni, maana palikuwa na miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini na mti wa uzima. Wangeula mti wa ujuzi wa mema na mabaya kisha wahamie mti wa uzima, tungekuwa duniani hakuna aliyekufa hata huyu. Lakini ni wenye dhambi wasiokufa. Wazee hawana meno, hawana masikio, vikongwe vya kutoa nje kama magunia yaliyolowa maji, vianikwe ipate nguvu. Hapa wazee wa 7, 10, 20, 50, hapo 100, hapo vimetolewa, havina macho yamepofuka, mikono imekauka, hawana makalio, vizee vya kugeuza, vizee. Na unaugua ugonjwa haufi. Na mfugaji mmoja alikuwa anahangaika na kuku wake, aliugua sijui ugonjwa gani, hafi. Wiki nzima hafi. Kuku hali wala hanywi. Na hata akiwekewa dawa anatema, hafi. Akawa anasema hajakufa, hafi. Hata ng'ombe wako vile vile.
Tunaona mbwa wanapigwa risasi, lakini kama mtu utamuuaje? Wamezeeka, wamechoka, ana ukimwi hafi, amekonda hafi, anatibia, anapumulia juu juu hafi, ana kansa hafi. Mungu kwa kutuhurumia akatufukuza, wakatoka nje ya bustani ya Edeni wakaenda kuishi nje. Baadaye ilihamishwa ikapelekwa mbinguni, maana walikuwa narudi langoni kulia. Baadaye walizaa watoto, wakamzaa mtoto wa kwanza anaitwa Kaini, kazaa mtoto mwingine anaitwa Abeli, wakazaa watoto wa kiume na wa kike, lakini mkubwa akamuua ndugu yake. Kaini akamuua Habili kwa sababu tu ameshindwa kufanya ibada inayoweza kukubaliwa mbele za Mungu. Mateso atakayolijia kanisa ni ya watu ambao wameshika dini sio ya Biblia, watawatesa washika Sabato. Baada ya hapo wakazaliwa watu waongezeka, gharika ikaja, wakaangamizwa na gharika, nilisema hapa. Baadaye wakaongezeka watu wanane waliokolewa katika safina, kwenye safina ya Nuhu. Baada ya gharika ile wameongezeka. Leo tumetawanyika duniani bilioni ngapi? 8. Wote tunatoka kwa mtu mmoja. Wote ni watu wa mtu mmoja. Ukichanja damu ya Mwafrika, ya Mwasia, ya mzungu, ya Marekani ni nyekundu. Akizaliwa mtoto mimba inachukua miezi 9 ile ile. Akizaliwa mtoto analia, wa mzungu analia na wa Mwafrika analia. Akifiwa huyu analia na huyu akifiwa analia. Wote tuna behavior moja, wote tuna characteristic moja. Ni wanadamu wa Adamu, uzao wa mwanamume na mwanamke wa kwanza. Na hii Paulo anaposema wote uzao wa mwanadamu, wote uzao wa Adamu na Eva wametenda dhambi, maana baba yao na mama yao walitenda dhambi. Anasema wote wametenda dhambi. Wengi hujidanganya kuwa wao ni Wakristo ili hali hawajawahi kuona dhambi yao kama Mungu anavyoiona. Wengi wanajidanganya kwamba niko salama. Ni kwa sababu hujakisogelea kioo cha neno la Mungu, kioo cha maandiko matakatifu, kioo cha Biblia. Nenda karibu na kioo. Umevaa vizuri mama, umevaa vizuri baba, nenda karibu na kioo. Utajiona ufai. Unakaa mbali, unajiona uko smart, unaweza ukatoka mbele ya watu, unaweza ukatokeza nje. Nenda kwenye kioo kakodoe na macho yako hivi, utaiona na damu inatembea ndani ya mishipa ya macho. Utajiona hufai. Watu wanaojiona salama, Steps to Christ ukurasa 44 40 nasema wengi hujidanganya kuwa wao ni Wakristo, wako salama, ni kwa sababu hawajawahi kuona dhambi yao kama Mungu anavyoiona. Unaweza ukawa na jambo, unaweza ukawa umetenda dhambi, unaiona ya kwamba dhambi yako ni ya kawaida mno. Unaiona kwamba dhambi yako si dhambi, ni kwa sababu hujaiona kama Mungu anavyoiona. Wewe ngoja nikwambie, lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, sikia, lilikuwa ni tunda tu, wala halikuwa na shida yoyote. Kosa Mungu alikataa. Pesa ya zaka ni zaka tu, kweli si kweli? Lakini ukihamisha inakuwa tatizo. Sabato ni siku ya saba, ni kama siku zingine za wiki, lakini ilibarikiwa, ilitakaswa, ikawekwa kando na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nachotaka kusema asubuhi ya leo ni ya kwamba tunapokwenda katika kitabu cha Warumi sura ile ya 3 na mstari wa 23 inasema wote wangapi? Wangapi? Dunia nzima. Dunia nzima. Wote watakatifu, wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, watakatifu wenye majina makubwa, waasi wa waziwazi na waasi wa sirisiri, wahubiri wakuu na wanaotetemesha watu, waumini na vijana na wazee, wote. Hakuna aliye salama. Hakuna aliye salama. Hapo ulipo na hapa nilipo, wote. Kwa kuzaliwa na kwa kuishi, wewe hauko salama. Wewe ni mwenye dhambi na dhambi yako itakuua. Dhambi yako itakuua na dhambi yangu itaniua. Wote. Anasema umefanya dhambi, si kosa la bahati mbaya, bali mwelekeo wa maisha bila Mungu ndani ya maisha. Hatufanyi bahati mbaya. There is a propensity to commit sin. There is a passion, there is a desire. Kuna msukumo wa kutenda dhambi kwa kila mwanadamu. Ikizimwa taa tu hata hapa tukiwa katika mkesho, naona mtu anatupa mkono kwa mke wa mtu.
Na msichana wa mtu na mvulana wa watu. Dhambi. Kwa hiyo usimwamini mtu. Usimwamini mtu, mwanamume au mwanamke, mahali popote. Wanaweza akafanya dhambi kabisa. Na wala usijidanganye, wasichana wangu ni watakatifu, mke wangu ni mtakatifu, mume wangu ni mtakatifu. Mazingira yakiruhusu anatenda. Anatenda. Haijalishi. Haijalishi. Mpaka Yesu aingie atawale ndani. Bila hivyo mtu anatenda. Anasema wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hali ya kiroho ya kanisa la siku za mwisho, shughuli nyingi tulizo nazo, tuna shughuli nyingi, lakini utukufu ni mdogo. Utukufu wa Mungu, tabia ya Kristo iliyoonekana katika unyenyekevu, usafi, utii na upendo inahama. Dhambi huiba utukufu wa mtu. Dhambi huiba heshima ya mtu. Hata kama jina la Kikristo litabaki, hata kama cheo chako kitabaki, hata kama watu wanakuheshimu sana, heshima yako na nguvu yako imeenda. Katika lugha za asili, Biblia tunafundisha katika chuo kikuu cha Arusha Kiebrania na Kigiriki. Hebrew and Greek language. Biblia iliandikwa lugha tatu. Lugha ya kwanza ni Kiebrania pamoja na Kiaramaiki. Lugha ya pili ni Kiyunani. Lakini wakati wa Agano Jipya, katika karne ya 100 hivi, wataalamu walitafasiri lugha ya asili ya Kiebrania wakaipeleka kwa Kiaramu, kwa sababu ndio ilikuwa inatumika lugha ya mataifa kipindi kile. Hata Yesu alikuwa anahubiri kwa Kiaramu. Na baada ya miaka kuendelea, Kigiriki kikatawala, Hellenistic civilization kikatumika, ikawa lugha ya kimataifa na ya kibiashara. Siku za mwisho Bwana amesema lugha ya Kiingereza itakuwa lugha ya injili ya utume ya mission duniani, na itakuwa ni lugha ya biashara ya kuyaunganisha mataifa yote. Na vijana wetu wanaambiwa someni English, maana ni lugha ya ulimwengu. Katika lugha hiyo ya Kiyunani, neno hili wanalosema wamepungukiwa, imetumia neno moja linalosema haistero untai. Haistero untai maana yake wamepungukiwa, wanakosa, wanashindwa kufikia kiwango. Neno hili lina maana ya kuachwa nyuma, chini, mwisho, hufai wala huonekani, kutofikia kiwango kinachotakiwa. Ninafundisha darasani, napofundisha mitihani, nikitoa, nikianza kusahihisha mitihani, wanafunzi wangu 100 au 50 au 80 au wangapi, ninapopanga maksi ninaona mtu aliyeshindwa amepata 0, hawezi akaendelea na mwaka unaofuata. Inaitwa kudisco. Si ni kweli President? Ukiambiwa umedisco, maana yake unarudia mwaka. Ukidisco tena hauendelei. Yaani ni hivi, wote humu tumedisco. Hakuna aliyevuka kiwango hata mngapi. Ya unasikia wanafunzi wanalia shuleni kwa sababu ya viwango, pass mark, si ndio? Unashindwa kabisa. Mama unashindwa, yani unashindwa, unakuwa wa mwisho. Yani mwanadamu alipotenda dhambi akawa wa mwisho katika dunia nzima, katika malimwengu yote ambako Adam na Eva waliumbwa, baadaye wakayakuta mataifa mengine ya dunia mpya zingine. Ndugu zangu, maneno haya twende pole pole. Tusipomaliza tutamega, tutakomea njiani, tutafunga ibada. Lakini ninasema hakuna aliye nini? Hakuna aliye nini? Hakuna aliye salama. Maana ya kithiolojia ukiweka sasa katika mafundisho ya Biblia, wanadamu wote wamepotoka, wamefanya dhambi na sasa wako katika hali ya kuendelea kupungukiwa na kushindwa kufikia utukufu wa Mungu. Kupungukiwa si tukio la mara moja tu, bali ni hali endelevu, continuous declaration. Wakati wa sasa wa kitenzi haistero untai inamaanisha hivi: binadamu hawafikii kiwango cha utakatifu wa Mungu aliyoumbwa Adamu wa kwanza. Pili, wanakosa ushirika kamili na Mungu, na ndio maana alikimbia akajificha na mke wake. Tatu, hawadhihirishi tena kikamilifu taswira, image ya Mungu katika maisha yao iliyokusudiwa. Mwanzo 1:26 inasema. Kwa ufupi, ndugu zangu, kwa Kigiriki kupungukiwa na utukufu wa Mungu Ni ile binadamu wote wanakuwa nyuma, chini ya viwango, akili zao ziko chini, tabia zako ziko chini, mienendo yao iko chini, mahusiano yako chini, tabia zao ziko chini, yani ni yuko chini. Dhambi inamshusha mtu, anakuwa kama zezeta. The reasoning of the gift of reasoning is taken out. Karama na kipawa cha kufikiri kinafyagiliwa. Na ndio maana mtu anapoingia dhambini, alikuwa mfanyabiashara maarufu, alikuwa mcha Mungu, anafanya mambo makubwa, mtumishi, mtaala na msomi, anashuka kiwango. Shuka kiwango, kwa mbali sana. Mbali sana. Dhambi hata ile inayodhaniwa kuwa ndogo huwa na uwezo, huua uwezo wa roho kutambua uwepo wa Mungu. The Great Controversy, kurasa 494 na 2. Kwa jinsi hiyo, ndugu zangu, tunapokwenda sasa tunaangalia jinsi watu wanavyoanguka dhambini kwa mtazamo mpana wa Biblia, mtazamo wa kisaikolojia, mtazamo wa kisosiolojia na mtazamo wa philosophical perspective. Katika Biblia, dhambi huanza moyoni kabla haijaonekana hadharani. Ndio maana nilikuwa nakwambia bakiza asilimia kadhaa kwa mwanadamu. Ndani yake ana msukumo wa kufanya kituko cha ajabu sana. Mwanadamu anaweza katenda jambo hata ukashangaa kwamba ni baba huyu, ni mama, ndio huyu mwanamke, ndio huyu mke wa fulani, ndio huyu mchungaji. Ukateke. Maana dhambi huanza moyoni kabla haijaonekana hadharani. Watu huanguka taratibu taratibu, lakini kwa hakika analegea kiroho, anaacha matendo halisi ya Ukristo, anashuka. Anaacha maombi ambayo ni mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Anaacha kushika neno la Mungu. Anachezea dhambi ndogo ndogo, anafikiri ni ndogo. Hatimaye anahalalisha dhambi zilizo kubwa kwamba hazina shida. Mchezo wa kutokuomba, Ellen G. White anaandika, ni uasi ni mbegu ya uasi. Kushinda tu asubuhi mpaka jioni hujaomba ni mbegu ya nini? Ya uasi. Kushinda hujasoma neno la Mungu, wiki nzima hujajirisha neno la Mungu, huna muda na Mungu wa mbinguni, uko very busy, ni mbegu iliyopandwa na haiozi, itaota. Utashangaa walikuwa na mtu maarufu, unaruka na ndege, unakwenda huku na kule, umeweza sana, kijana mzuri, binti mzuri, mama wa heshima, baba wa heshima, utaanguka pu, na watasema hatukutegemea. Kuanguka hakutokei ghafla. Wataalamu wa saikolojia wanasema watu wengi hutumia dhambi kama dawa ya maumivu yao ya ndani. Wanaingia katika uraibu wa ngono, uraibu wa simu na mitandao, uraibu wa pesa, uraibu wa madaraka. Ni kilio cha nafsi ya mtu ndani isiyo na Yesu. Anatafuta substitute, anatafuta kuziba gap, anatafuta kujaza kikombe. Na lakini mambo kama haya unakuta ya kwamba watu wengi hutafuta raha katika dhambi kwa sababu hawajawahi kupata furaha ya kweli katika Kristo. Unanipata jamani? Nilitembelea kituo cha waraibu. Tembelea kituo cha waraibu. Nikamuuliza mkurugenzi wa kituo cha waraibu, rehabilitation sober house. Kanieleza alikuwa naye mlevi wa kutosha wa madawa ya kulevya, lakini Mungu akamuokoa. Nikaongea pamoja na wengine, kwa nini umeingia hivi? Na ndugu yangu mmoja akaanguka katika ulevi. Nikamuuliza, mdogo wangu, shida ni nini? Akasema, unajua kaka, ninajaribu kuziba gap fulani la mawazo. Nikaongea na mtu mmoja, mtu maarufu sana, kwa nini unakunywa pombe? Mtu na heshima zako, mme wa mtu, baba wa watoto, mtu na mali, nyumba nzuri, gari nzuri, heshima hizi zote, kwa nini unakunywa pombe mpaka wanataka kufukuza kazi? Asema, mchungaji, si kwa sababu nyingine, ninajiona tu nitulize mawazo, najiona mpweke, najiona mnyonge, inaziba gap. Wako watu Walioenda na wake za watu, waliolala na wanaume, waliolala na wanawake, wasichana waliopigwa mimba na wengine waliofanya hivi na mambo mengine yanayotokea. Si kwamba wanafanya tu, ni kwa sababu ndani ya moyo kuna tundu, kuna birika, kuna thermos inatakiwa kujazwa kitu. Badala ya kujaza Yesu, kujaza neno la Mungu, baada ya kujaza uzima wa milele, lile gepu, tundu linahitaji kujazwa na vitu. Wataalamu wa saikolojia wamesema hilo kwamba ukimwona mtu anaweweseka, maana yake anatengeneza kizibo cha trauma fulani. Alipitia kitu fulani, kwa sababu hana Yesu, hana namna ya kushibisha amani yake ya bandia, apate angalau nafuu kwa muda. Naona watu wanafanya vituko, wengine anaua, wengine anaiba, wengine anazini, wengine anafanya hivi na hivi. Wataalamu wa sociology, wataalamu wa jamii wanasema tunaishi kizazi cha shinikizo la mafanikio ya haraka. Tunashinikizwa na watu wanaotuzunguka nyumbani, kazini, makanisani, mahali pa kazi. Ndiyo, tunaishi katika utamaduni wa kila mtu anafanya. Kanisa linaingia duniani ili lisipoteze washiriki. Kanisa lina hatari ya kufanana na dunia badala ya kuibadilisha dunia. The Great Controversy, kurasa 588, Mama White anasema kanisa letu sasa linahama kutoka katika utakatifu linakwenda kuazima mambo ya dunia. Basi kila mtu anafanya bwana. Akunywa, akunywa kuna shida gani? Kila mtu anafanya uzinzi, kuna shida gani? Nani ataolewa bikira dunia hii ya leo? Taoa, utanunua mbuzi ndani ya nini? Nafikisha huko unafungua unakuta kitu kingine. Nani ataolewa bikira? Utaishije bila kuonja kidogo? Watu wanakunywa. Nani utaachaje kwenda kuona kwa waganga wake? Watu wanafanya. Msukumo wa jamii, watu wanavyofanya mambo, wanavyoachana katika ndoa zao, wanavyolala na wanaume, wanavyolala na wanawake, wanavyofanya hivi na vile, madawa ya kulevya, ushoga na nini, wanahalalisha, maana ndio mtindo wa maisha ya dunia. Wataalamu wa filosofi wao wanasema ukweli wa Mungu umebadilishwa na hisia binafsi. Dhambi haionekani tena, kwani dhambi ni uhuru, freedom to do something, civilization. Kila kizazi kinapodharau neno la Mungu, dhambi huanza kuitwa haki na ni taratibu wa maisha. The Christ Objectless, the Christ Our Righteousness, ameandika A.J. Waggoner ukurasa wa 131 katika kitabu chake kwamba dhambi inafika mahali fulani inahalalishwa kwamba ni jambo la kawaida. Madhara ya dhambi ni nini? Madhara ya dhambi, ndugu zangu, moja, kanisa linabaki jina tu, lakini linapoteza nguvu. Kanisa linabaki jina tu. Yaani hili, jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Si mnaona hili kanisa hili, kiwanja hiki kizuri, na hili jengo ile ambalo nimesikia kwa mchungaji na wazee wanasema tutajenga kanisa zuri la kisasa katika jamii hii ya watu walioendelea. Nataka nikwambie, tembelea makanisa mazuri makubwa ya Jumapili, cathedrals, limebaki tu majengo, sababu dhambi imeruhusiwa kuingia. Wameikanyaga Sabato, wamekuwa very normal, common, ibada mbichi, hafifu na kavu, hazina mguso. Hata kama watu wamefurika mpaka barabarani usaliva, kama kuna dhambi ndani ya kanisa, ndani ya kwaya, ndani ya familia, ndani ya washiriki, ndani ya kanisa, kanisa linakuwa kama uji wa mgonjwa uliopoa na kupata maji. Hakuna anayetamani, hakuna anayevutiwa, hakuna anayeguswa. Hata unapokuja kusali unaona ni ukavu tu, nothing's happening. Pili, mahubiri yanakuwa maarifa bila moto. Hata sisi wahubiri unajaribiwa kupamba tu, tunaita social gospel, kufurahisha na kuchekesha. Mahubiri makavu kama haya, unakunywa tindikali, unakunywa rovera. Ninajua ndugu zangu tunakunywa kikombe kichungu saa hii asubuhi, maana inapasua kati. Ni wachache kulifanya hilo. Ni kwa sababu tuko katika siku 10 za maombi. Sikiliza, tatizo la tatu, Roho Mtakatifu huzuiliwa kumwagwa kanisani. Mvua ya masika haiji, ibada inakuwa ratiba, si kukutana na Mungu. Twendeni kanisani, mradi tu. Kuja kanisani huna lolote, Biblia huna, kuomba huwezi, Hata wakisema kuomba unashindwa kupiga magoti. Hata unakaa kanisani unasinzia tu, unasinzia tu. Mwenzako aliye anafanya hivi. Huna hamu. Huna hamu. Huna hamu. Mama White ameandika anasema, dhambi inayopendwa moyoni mwa mshiriki mmoja inaweza kuzuia baraka za Mungu juu ya kanisa zima. Nasikia? Nasikia? Dhambi inayopendwa moyoni mwa mshiriki mngapi? Inaweza kuondoa baraka za kanisa zima. Mnakumbuka Akani? Waisraeli walipokuwa wameingia Kanani, wanaanza kupigana wakaangusha mji wa Yeriko, lakini Akani akaiba vitu vya Mungu vilivyosemwa vitapelekwa kanisani. Biblia inasema Waisraeli walipoenda kupigana na kamji kadogo ka Ai, kumbe Akani ameiba dhahabu na vitu vya thamani vilivyosemwa mtakapofika mmeweka makao makuu ya taifa la Israeli, mkajenge hekalu langu, hizo dhahabu zitatumika kutengeneza vitu vitakatifu. Akaiba, akaficha ndani ya nyumba yake, akachimbia, akaficha. Israeli wakaenda kupigana vita, walishindwa. Walisimama, walishindwa. Familia haitasimama. Baba wa nyumba akiingia katika mgogoro wa dhambi, watoto hawataenda. Watoto wataenda. Maendeleo hayatakwenda. Mtajenga, mtapanuka, mtaendelea, nyumba itachanika. Nataka nikwambie, mama akijiingiza katika dhambi, watoto wanaumia. Watoto wanaumia. Nyumba haina amani, chakula sio kitamu, hata mvae mvaeje hampendezi. Dhambi inanyonga roho za watu. Kwaya haitasimama. Nimeziona kwaya zilizoanza uzinzi na uasherati, kwaya haisimami. Inakuwa legelege na inaanguka chini pwa, na wanaanza kufariki mmoja baada ya mwingine. Ilikuwepo kwaya ilienda kurekodi Uganda, wakapewa sijui hoteli gani, ndipo wakafanya mambo. Walirudi na ukimwi, wakafa. Wengi wamekufa. Akawepo na mke wa mzee wa kanisa ambaye naye alibebereshwa huko, hata hajiheshimu, ni mke wa mzee wa kanisa. Nakwambia dhambi ndani yake ina msukumo. Aliporudi mzee wa kanisa ana shida, hajui lolote lilotendeka, akaenda kushiriki na mke wake. Wasi wana ndoa jamani. Lakini mzee Rabani hakupata ukimwi. Watu wakaanza kuvumisha habari, na hata yule mwanamke akaugua akafa. Rabani akaenda kupimwa, hana. Hospitali ya mkoa hana. Hospitali ya rufaa hana. Hospitali na kwingine hana. Mpaka leo anashona cherehani. Tuseme amina. Tuseme amina. Mungu ni mwangalifu. Mungu ni mwangalifu. Dhambi inayovumiliwa katika mioyo ya waumini huwazuia malaika wa Mungu kutenda kazi katikati ya kanisa. Nasikia mzee Profesa, unasikia Pastor Dickson, Professor Dickson, unanipata? Sikiliza hili neno, maana ninyi ndio wachungaji hapa. Dhambi inayovumiliwa katika mioyo ya waumini huwazuia malaika wa Mungu kutenda kazi katikati ya kanisa. Ujenzi hautaenda, maendeleo hayatakuwepo, kanisa linanyong'onyea, linakufa, mnagombana, linakufa, watu wanahama, mnabaki magofu. Kama kuna kitu kibaya ni dhambi. Kuna watu ambao walikuwa wametanga mbali, lakini kwa neema ya Mungu wakarudi. Amen. Kwa neema ya Mungu wakafanya nini? Wakarudi. Wakarudi. Augustine of Hippo kutoka sehemu za Afrika ya Kaskazini. Huyu alizaliwa katika nyumba ya Kikristo hapa Afrika. Ukristo ulipokuwa mwanzoni unaanza Afrika hapo. Huko kule Egypt huko. Alexandria huko. Alikuwa akaanguka katika ulevi kijana huyu, akawa mlevi, akashika falsafa ya uongo, akamkana Mungu, akaingia katika tamaa, akaingia katika uasherati. Huyu anaitwa Augustine of Hippo, is the father of a Christian church. Lakini katika ujana wake aliacha imani yake ya Kikristo, akaishi maisha ya anasa na majivuno ya akili, akaikana imani, kaikana imani, kaikana imani, kaikana imani.
Tanga mbali, kakana imani. Lakini alipoliacha kanisa, sikia, angalia, tazama. Mama yake Monica of Hippo alipotambua mwanaye ndio ameenda, amepotea, amechukuliwa na dunia, akaanza maombi. Hakukata tamaa, akamlilia Mungu na kufunga na kuomba. Alilia, akaomba, akaomba kwa makini kwa miaka mingi, akimwona mwanaye akiwa mrevi, mwasherati, anayeruka na wanawake, anayekwenda kuna kule na ameikana dini na tukana. Mama hakupiga kelele, alianza kumwombea mwanaye. Hatimaye Yesu alimrudisha Augustine, akawa mmoja wa waandishi wa Kikristo. Watu waliokuwa theologian wanajulikana, wakuu wa kanisa. Hakuna nafasi iliyo mbali sana kiasi kwamba neema ya Kristo isiweze kuifikiria. Maombi ya mzazi yanaweza kumrudisha aliye mbali kabisa. Steps to Christ ukurasa 35 inasema maombi ni kamba, ni waya wenye nguvu kumtoa mtu mbali. Amen. Amen. Ndio. Kuna mwingine anajulikana sana, John Newton. Mnamjua kwa upande wa sayansi. Kijana huyu alikuwa mfanyabiashara, akaingia katika biashara mbalimbali. Baadaye alipogundua soko la watumwa, akawasomba watumwa waliokuwa wanatoka Afrika na wauza sehemu za mataifa mbalimbali. Akawa mlevi, akawa mkufuru, akawa mwasi. Aliacha kabisa maadili ya Kikristo. Lakini baada ya kukutana na neema ya Kristo, siku moja akatubu dhambi zake. Akaandika wimbo maarufu unaoimbwa katika nyimbo za Kikristo, Amazing Grace. Neema ya Mungu haimwachi mwenye dhambi mpaka ama aitikie ama aikatae kabisa. Faith and Works ukurasa 38. Neema ya Mungu humfuata hata mtu shimoni. Tunamwona Mtume Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu. Wametembea naye miaka mitatu. Siku ile Ijumaa amekamatwa Yesu, amepelekwa mahakamani ahukumiwa nyongwe kwa kusulubishwa. Petro akakutwa na kasichana ka upande wa usalama wa taifa. Nafikiri ka usalama wa taifa. Baba, nakuona ni kama yule anayehojua mle ndani mnafanana naye. Nasemaje dada? Yule Yesu Kristo Mnazareti, una mambo naye, unahusiana naye? Ah, mama, umechanganya mafaili. Sio mimi. Sio mimi. Huyo simjui. Akaenda tena, sijui akakutana wazee waliomtuma, nenda ukamuulizia huyo. Akafika akaulizwa mara ngapi? Sema hapana mama, huyo mtu simfahamu. Mimi nimekuja tu, nimeona watu hapo wanasongwa songwa, nimekuja. Kakaenda. Akarudi mara ngapi? Ya tatu. Lakini baba, mbona hata semaji yako, ongea yako, na ulivyovaa na unavyoonekana ni kama mchungaji ujifiche mahali. Utaweza? So anasema wewe mchungaji, hata kwenye basi wewe pastor, njoo kiti hiki cha mbele. Amenijuaje? Petro akasema naomba tuelewane. Huyo unayenisema simjui kabisa. Dada yule akarudi. Yesu akapiga jicho likakutana na Petro. Alipomwona Yesu anamwangalia anasema ndio unanisaliti. Ndio unanisaliti Petro. Petro akainama chini, akatoka nje, akaenda kulia sana, kalia machozi. Akiungama dhambi yake, msaliti mwana wa nani? Mwana wa nani? Jamani simuongee. Mwana wa nani? Simseme kwa sauti. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Baada ya hapo akarudi ametubu makosa yake. Na leo amekuwa mmoja wa kukumbukwa miongoni mwa mitume. Bado kuna mwingine ambaye naye alijitosa katika makosa. Huyu anaitwa Yuda Iskariote. Akampiga dili Yesu kwa vipande vingapi? 30. Kima cha mshahara wa chini wa nchi. Akamfanyia biashara kwa wazee, akiamini kwa sababu ni mtu wa miujiza, atasoma soti Yesu atawaacha draw. Lakini Yesu anamuona anakusanywa, anapigwa pingu, anafungwa kamba, anatangulizwa. Yuda anafuatilia hivi. Na alikuja na kikosi usiku kumkamata Yesu. Akajifanya kwamba alitoka kwa mwena, maana alikuwa mtunza fedha za Yesu. Yesu alikuwa anapewa sadaka nyingi, alishe watu na maskini na mitume wake. Ndiye alikuwa mhazini. Lakini alikuwa na dhambi moyoni. Desire of Ages inasema aliishi na dhambi fulani Yuda miaka.
Dhambi ya ubinafsi na kupenda fedha. Hakuishinda. Yuda akaanguka, akamuuza bwana wake. Akamwona Yesu, akasema mnayemtafuta ni mimi. Yesu akang'aa utukufu, Yuda akaanguka chini na kikosi cha maskari. Waliponyanyuka tu namna hii, Yesu akasema mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Ni mimi. Wakamkamata. Yuda akarudi kwa nyuma. Yesu akaongozwa msafara kupelekwa mahakamani huko. Akaanza kupigwa viboko. Yuda akamuona Yesu anapelekwa msalabani. Yuda, baraza limeamua, limempeleka Yesu, anapigwa na misumari, anapigwa viboko na anapigwa, amevulishwa mavazi yake mazuri, anapigwa na maskari, anapigwa buti, anaanguka, anapigwa, amebebeshwa msalaba. Yuda akakimbia mbio kwenda kwa wazee, kwenda kwa wazee. Akasema jamani, samani, pesa zenu hizi hapa. Sema si tumeshamaliza kikao. Alitubu kwa kuchelewa. Yesu akaangikwa msalabani, Yuda akawa amechelewa. Ndugu zangu wapendwa, pende tu kuambia kwamba tunaishi katika kipindi ambacho kanisani kuna dhambi za siri nyingi, dhambi za siri nyingi. Kuna watu ambao ana siri ya ndani, hakuna mtu anayejua. Hata akina baba akina mama sema, watoto wangu, mabinti zangu, jamani msiwataje hivyo. Ninawaamini. Mama, mbona binti yako, mbona kijana? Jamani, ndio tunatafutana tu hivi tu. Ni sawa tu, ni sawa tu. Mchungaji, ni sawa tu. Usiwaamini sana. Ukiambiwa na watu fuatilia. Nasikia? Nasikia? Ni nani aliyepokea malaika wawili jioni ile na wakalala kwake? Na mama akawapikia vitu vizuri na wakala. Na usiku wabakaji mashoga wakaingia wa Sodoma na Gomora, wanataka wakamate malaika. Na akasema msifanye hivyo. Akasema kama mnataka wanawake chukueni mabinti zangu ambao hawajajua nani mme. Si ni Rutu huyo? Walipotoka katika mji wa Sodoma na Gomora wakienda kule katika milima, wamevuka Seboimu, wameenda milimani huko. Baada ya moto umewasha, umechoma nchi. Siku zilizopita walifanya nini? Mmoja wanajua kutengeneza bia yenye nguvu. Akatandikwa mmoja mzee, sijui glasi moja, mzee Rutu chini, vyombo nje. Sorry. Binti mkubwa akaingia kwa baba yake. Anajua vitu. Kapata mimba. Wakangoja tena siku zingine, wakatengeneza tena dili. Binti mdogo akaingia naye akapata mimba. Akazaa mtoto anaitwa Amoni, Moabu, yule binti mkubwa. Akamzaa mwingine anaitwa nani? Amoni. Mataifa makubwa yaliyokuwa ya waasi, mataifa ya walevi, mataifa ya wazinzi, mataifa ya wabakaji, mataifa ya ushirikina. Wa Moabu akaingiza na mungu anaitwa Kemosh, mungu wa uzao, mungu wa biashara, mungu wa mazao, mungu wa mifugo, mungu wa vita. Wakapaganika paganika, na walikuwa ni mwiba kwa Israeli ilipokuwa inakuja nchi ya Kanaani. Lakini baba alisema, guseni watoto wangu ambao sio nani? Ni manini? Mabikira. Uzinzi wa siri. Watoto wengi wamezaliwa nje ya ndoa, baba anasomesha. Anakufanana hata mashavu anakufanana. Wanaume wenzangu wengi wana nyumba za nje, wana mitandao, ana mtu wake wa ofisini, wa biashara, wa safarini, wa wapi wapi. Sisemi wapagani, nasema ndani ya kanisa. Wako watu wengi walio na miradi ya ushirikina ndani ya kanisa. Bado kuna rushwa ya kiroho, bahasha. Watu wanalipana rushwa ndani ya kanisa. Bado kuna upendo wa fedha, kuna wizi wa fedha za Mungu kanisani. Hizi sadaka mnazozitoa, ndio maana anakusanya shemasi, lakini wanapohesabu wanaenda watatu, mhazini na mashemasi wawili, na daftari la kuandikia za siku ile, na ndipo wanapewa na risiti. Mkaguzi akija watamuonyesha kitabu counter book pamoja na marisiti ya makusanyo ya kila wiki, na yeye atacheki kwa kitabu na ataenda benki kuona ziliingia. Anafanya nini hiyo? Na wote ni washiriki, si walibatizwa wakazama ndani ya maji? Dhambi. Majengo hayaishi, wizi. Shule hazipandi, wizi. Mahospitali hayaendi, wizi. Miradi haiendi, wizi. Wizi wa mali ya Mungu.
Dhambi hiyo iko kanisani na inakula roho za upendo wa fedha, ushindani wa madaraka, shindani wa madaraka. Ikija session mzee wa kanisa ni kana kwamba kuna kichaa kimekuja. Wanasemwa wachungaji walioko ofisini, wanasemwa walio kazini, wanasemwa walio mitaani. Ni vurugu. Uchaguzi wa kanisa kama hili, mnasemana, mnarushana, dhambi zinaanza kuibuliwa hata ambayo haipo. Madaraka. Watu wako tayari kuuana na kulishana sumu kwa sababu ya madaraka. Bado kuna kuabudu vipawa kuliko tabia. Mtu anaheshimiwa tu kwa sababu ana kitu, lakini kanisani wote ni level ngapi? Yes. Haguswi. Kulikuwa na kanisa moja ilikuwa linafanya uchaguzi, linachagua mzee yule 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 kila mwaka, mzee yule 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 yule. Sasa ukafanya uchaguzi mwaka fulani, anasema tubadilishe wazee. Kanisa lile likarudi kwenye kanuni. Mzee wa kanisa wa miaka mingi akaachwa, akapelekwa kazi, amekuwa shemasi. Sio shemasi mkuu, shemasi wa kawaida. Waliopeleka watu wawili wakaambiwa, yani mimi huyu mnakaa kikao chenu, vichwa vyenu vina maji nini? Mnaniweka kaushemasi mimi. Wakatukanwa, toka hapa, tupiwa na kakaratasi. Kina mama wale wakaondoka wamenyong'onyea. Na ni mzee wenye nguvu, ana jina na wengine amewabatiza, na ndiye mwalimu wa darasa la ubatizo. Tuseme sehemu kubwa ndio wanafunzi wake wa Biblia. Walipopelekwa baraza la uchaguzi, wasema tupige manini? Magoti. Sema Mungu liokoe kanisa. Maana aliye sara majengo haya amechangia, viwanja hivi amechangia, na wengi ametubatiza, ametuleta katika Yesu. Lakini sasa tutafanyaje? Kanisa letu ndio liko hivi. Unajua ndugu zangu, mwacheni Mungu aitwe nani? Yule mzee tajiri wa ng'ombe ana kiburi. Unajua kiburi eh? Hujakiona. Ana kiburi. Hata akija kanisani anasimama hapo mlangoni, kanisa linahangaika linamtafutia kiti. Hata kwenye meza ya Bwana tabu. Yeye ndiye anakula kwanza meza ya Bwana, ndipo wote wanakula. Anahubiri yeye, shule Sabato ni mwenyekiti, mahubiri ni mwenyekiti, anakusanya sadaka ni mwenye. Yaani alikuwa ni kigego aliyeshindikana. Madaraka. Najua Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu anajua namna, ni fundi. Ikaja mvua tu siku moja ndogo ndogo ya usiku. Ikanyesha ya. Wakaja majambazi wana bunduki. Wakavunja geti, wakachukua ng'ombe dume na mitamba kadhaa, wakaswaga wakapeleka. Jamani, tuko pamoja? Kumbe wameiba na kwa jirani na kwa jirani. Yowe ilipopigwa watu wakaanza kufuatilia nyayo. Mnanipata ndugu zangu? Dume la jirani limeingia ndani ya zizi lake, maana ule yowe imewafanya panic wale wezi, wakapiga zikaenda. Lakini dume la jirani kule likoibiwa na mwenye nao akapigwa risasi na watu wakauawa wakakatwa mapanga, limerukia katika zizi la huyu mzee. Mwana ulipofika unafikiri breki ya kwanza ilianzia wapi? Si ni mwizi wa jambazi? Ingawa zake zimechukuliwa, lakini yeye ndiye mwizi na watu wameuawa. Akakamatwa suspect namba 1 ndani. Na kesi ya kuua mtu kwa kutumia silaha unaijua. Akalowekwa mwaka mzima ukaishe. Nataka nikwambie ni kazi. Akateseka sana, miradi yake ikasimama, mke wake akahangaika, wakajaribu kutumia pesa haikuwezekana. Mungu anafunga mlango, kila anayemjaribu anakataa. Alipofika mahali fulani, upelelezi ulipofanyika ya kwamba kumbe naye ndiye aliyeibiwa na ya kwamba alikuwa ndani na yule mtu aliuawa na majambazi na majambazi akakamatwa huko. Upelelezi ulipokwenda raundi, mzee akaachiwa. Alipoachiwa, aliachiwa siku ya Jumamosi. Mnanipata ndugu zangu? Mahakama imeisha jana, leo akatolewa remand. Akaanza kutembea kwa miguu mpaka nyumbani, hata hapandi gari, moja kwa moja mpaka kanisani. Anafika mbele, anapiga magoti, anasema naomba mnisamee ndugu zangu, naona Mungu ameongea.
Naomba mnikapatie kazi yoyote tu, hata ya kupiga kengele. Kamama kamoja akasema hata kengele yetu hatutaki, utaipiga kipagani. Huku kanaishiria kanaenda chooni. Akalia, akanyamaza, akashika adabu. Dhambi zilizo kanisani ndizo hatari kuliko mateso kulijia kanisa kutoka nje. Testimony for the Church, gombo la 5, kurasa 81. Nje kuna uasherati uliotukuzwa. Uasherati nje hauna shida. Kweli si kweli? Wao wanaenda, mtu wangu mshikaji. Wanafanya tu, wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, hata vitoto vidogo. Nilikuwa kwenye makambi Geita na watoto 300. Nikauliza, watoto hamjambo? Watoto shule, yani makambi ya watoto, mnajua makambi ya watoto? Na watoto ni waaminifu kutoka wapi? Nikauliza, ni wangapi, ngoja nitumie lugha tu kavu. Ni wangapi kati yenu umelala na mvulana na mwanamke, umelala na mwanamume au umelala na mwanamume? Ni nani aliyewahi kufanya tendo la ngono hapa? Mikono ikanyoka. Nikadhani labda hawajaelewa swali. Nikarudia mara ngapi? Ni nani alienda mahali akavua nguo na nguo ndogo akafanya? Nauliza hivi, ni nani ambaye alipigwa kisi hata akafanya hivi na vile huko ambako Mungu hataki? Mara ngapi? Nikakuta watoto watatu wasichana na kengine kavulana kamoja, jumla wanne. Kauliza, wewe, tulihubiriwa na mama kwamba usifanye ngono mpaka uolewe, utafanya na kuzaa watoto. Kwa waliotuambia tulikataa. Hawakuwapa pesa, walitupatia na chips na pipi na vitu vingine, tulikatazwa na wazazi. Na wewe? Sema baba alinikataza. Nisubiri mpaka niwe mkubwa nioe. Lakini kundi kubwa la watoto wamefanya. Dawa za kulevya zinauzwa tu. Machukio na fitina, kukana mamlaka ya Biblia. Dini zimezuka tu, zinasema hakuna Mungu na nini. Ushirikina na ulozi huko nje upo. Napenda tu niwaambie tusome katika kitabu cha Hesabu 5 mstari wa 7. Hesabu 5 mstari wa 7. Hesabu 5 mstari wa 7. Nifanye nini maskini mimi na mwili huu wa mauti na dhambi zangu niweze kufunguliwa? Wiki hii ni ya kufunguliwa. Amen. Tambua hali yako. Hilo la kwanza. Ujifiche nyuma ya cheo, usijifiche nyuma ya cheo. Tambua, umwendee Yesu. Tubu kwa moyo wote. Chukia dhambi na kuiona ni mbaya, inaweza ikakuumiza na kufa milele. Acha dhambi. Vunja mahusiano yanayokurudisha nyuma. Futa namba za simu za waovu wako. Futa hizi namba ambazo anakufuatafuata, futa, block. Tupa hiyo simu kama haiwezekani. Delete kwenye mitandao, hama. Fanya toba ya kweli inayojumuisha chuki ya dhambi na kuiacha kabisa. Steps ukurasa 23. Ungama kwa Mungu si mtu. Kwa watu waliowakosea hao unaweza ukawaambia, lakini dhambi inaungamwa kwa Mungu mwenye kuosha na kukufungua. Maungamo yasiyoambatana na kuacha dhambi hayana nguvu mbele ya Mungu. The Great Controversy. Rudisha ulichochukua. Rudisha ulichochukua. Hesabu, tusikize Hesabu 5 mstari wa 7. Hesabu 5 mstari wa 7
Hesabu 5 mstari wa 7.
inasema nini?
Ndipo watakapoungama dhambi yao walioifanya,
Ndipo watakapoungama wanadamu dhambi zao walizozifanya,
naye atatoa fidia kwa hatia yake
na yule aliyeungama atatoa fidia kwa kile kitu alichochukua kwa utimilifu wake,
kwa utimilifu wake, tena ataongeza juu yake sehemu ya 5
na tena utakiwa kulipa faini juu yake.
na kumpa huyo aliyemkosea.
Uliyamkosea mtu, umeiba baiskeli, umeiba gari, umegushi, umechukua hivi, umechukua pesa, umeiba mali ya mtu, umeiba mali ya serikali, umeiba mali ya kanisa, umeiba mali ya familia, umeiba, umefanya kitendo, umeharibu, umefanya kitu chochote, umeleta madhara. Biblia inasema ungamo la kweli ni kusema Mungu nisamehe, lakini nakulipa. Nakumbuka mtoza ushuru, Zakayo mtoza nini? Alifanyaje? Asema Bwana, asema nini? Bwana nisamehe.
Na hata nilio wanyang'anyi na warudisha mara ngapi? Alirejea kitabu cha Hesabu. Kwa kuna watu ambao wamegushi vitu, wamejenga nyumba kwa hela ya kuiba, wameiba magari ya kuiba, viwanja vya kuiba, wamesomeshwa hela ya kuiba. Napenda niseme ya kwamba Bwana anasema tuungame na kurudisha vitu. Ulibeba mabakuli kwenye harusi ya nawali, rudisha, rudisha. Ulitoroka na vitenge vya mtu, rudisha. Ulichomoka na viatu vile, rudisha. Si vipo? Rudisha. Walawi 6 mstari wa 4. Walawi 6 mstari wa 4. Walawi 6 mstari wa 4.
Wa 4.
Walawi 6 mstari wa 4 inasemaje?
Ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi
Itakuwa hivi, kama mtu amefanya dhambi na kupata hatia,
na kupata hatia, atarudisha hicho alichokipata,
atarudisha hicho alichokipata. Umefanya dhambi, sikiliza ndugu zangu, si tumefanya dhambi, tuko pamoja. Umefanya jambo, umefanya jambo, umepata hatia, Roho wa Mungu amekugusa, anasema rudisha.
hicho alichokipata kwa unyang'anyi, kwa kunyang'anya, au kitu kile alichokipata kwa kuonea,
Rudisha hicho ulichokipata kwa kunyang'anya, au kile ulichomkaba ko mtu, au ukamnyanyasa, ukamtishia, hajui kusoma, hajui Kiingereza, hajui mahesabu, ukamnyonga, ukamgushi, ukatorosha, ukaiba, rudisha.
au ile amana aliyowekewa,
Au mtu aliweka dhamana, aliweka rehani, akaweka rehani, mtu akashindwa kukulipa na sasa haiwezekani, rudisha.
au kitu kile kilichopotea alichokipata yeye.
Ambacho kilipotea na ukakiokota na unajua ni cha mtu, rudisha.
5.
Twende.
Mstari wa 5. Au kitu chochote ambacho amekiapia uongo, atakirudisha hata kwa utimilifu wake.
Umekuja kanisani, tuna harambee, ukaahidi, kwenye harusi ukaahidi, natoa mbuzi, natoa ng'ombe, natoa simenti, natoa mabati, natoa nini. Jamani, andikeni, andikeni.
Kisha ataongeza na sehemu ya 5 zaidi juu yake,
Anasema ulitoa ahadi, umejifanya kusahau, lipa. Na tena ulipe na 5%.
naye atampa huyo mwenyewe
Na huyo kama ni mali ya mtu utalipa. Ngoja hapo tuishie hapo.
siku.
Tuishie hapo. Jamani, wangapi mnanipata? Najua hii ni siku 10 za manini? Siku 10 za nini jamani? Tuko theater hapa, operation. Mungu atusaidie tu. Ya, umeiba vitabu vya shule. Unavyo shuleni, unavyo vitabu vya shule. Umegushi vitabu vya shule. Ndio maana katika siku hizi ingia library yako, chambua vitabu vyote vya shule vyenye mihuri ya shule, weka hapo. Kama huna mtu wa kumpelekea, peleka kanisani. Kama yule mtu uliyemwibia au uliyechukua au ulijifanya amesahau na hayupo karibu, Biblia inasema peleka kanisani kwa Mungu mwenye huyo mtu. Ndiyo kuungama. Ndiko kuungama. Ndiyo kuungama. Ungamo la Biblia hilo. Hapa ndipo tunahitaji sasa. Baada ya hayo tunarudi katika maombi kuomba mvua ya masika. Mungu atusaidie. Katika kipindi hiki tulicho nacho cha maombi ya siku 10, sikiliza mambo haya ninapomaliza. Moja, kuvunja mioyo migumu. Hilo namba ngapi? Hesabu. Moja, sema moja. Kuvunja mioyo migumu. Pili, kuacha dhambi zilizojificha. Tatu, kurejesha madhabahu ya familia. Familia irudi iungame. Nne, kulia kama Monica. Ulisababisha mtoto wako kuacha dini, mume wako kuacha kanisa, mke wako kukata tamaa, mshiriki fulani kutanga mbali, au ndugu yako wa karibu hajaingia kanisani. Ni kipindi cha kulia kama Monica, mama yake na huyo kijana. Tano, kutubu kama Agostini. Amen. Kutubu kama nani? Yes. Ellen G. White anasema uamsho wa kweli hauwezi kutarajiwa kabla ya toba, maungamo na kuacha dhambi na kurudisha kilichochukuliwa. Selected Message, kitabu cha kwanza, ukurasa 121. Tena mvua ya masika itamwagwa juu ya wale tu walioondoa kila kikwazo cha dhambi katika maisha yao.
Testimony to the Ministers, kurasa 507. Ndugu zangu, kama Agostino alirudishwa, kama Petro alirejeshwa, kama John Newton alisamehewa, wewe na mimi tunaweza tukapokelewa. Leo ni siku ya kujitetea. Leo ni siku ya kutubu. Leo ni siku ya kulia kwa ajili ya mvua ya masika. Leo ni siku ya utukufu wa Mungu kwa kurejea kanisani. Yeye afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kufanya nini? Na kuziacha atapata rehema. Kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13 kinasema tunahitaji kurejea, tunahitaji kurejea kwa Kristo Yesu. Tunapokuwa katika maombi haya ya siku hizi 10, kama kuna kitu cha kufanya ni kuungama. Kuungama binafsi, kuungama na mtu uliyemuumiza, kuungama na watu wa familia yako. Kuna mambo mengine utashare ambayo hata fulani anajua, unatafuta msaada. Kuna mambo ambayo pengine ni asiri zako binafsi, umeenda mbali na Mungu, unaungama sirini. Dhambi ya sirini inafia wapi? Sirini. Dhambi ya wazi inaungama wapi? Hapa. Tukapo na ushemasi mkuu, batizo ulikuwa unafanywa kule Bariadi. Mchungaji anabatiza, anabatiza, shemasi mkuu hapa anapokea wanaobatizwa. Mwisho akamwendea, "Pastor, ninaomba nibatize. Naomba nibatize pastor." Sema, nikubatize wewe shemasi mkuu? Usiulize maswali, batiza baba. Mchungaji naye kwa kulijua hilo akamfanya nini? Wakaenda kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Shemasi mkuu akatoka na waliobatizwa wameoshwa. Unaweza ukaniuliza baraza la kanisa la kumfuta, sina habari. Kila mtu anajua wapi? Moyoni mwake. Moyoni mwake. Naamini ukisamewa na Mungu anafuta kabisa, anarekebisha siku karabati, anaponya na kuumba moyo mpya. Anasema, mwanangu, nipe moyo wako, maana una msukumo wa mabaya, niondoe nikupe roho wa nyama aliye tofauti na zamani. Amen. Amen. Wamekuwepo watu ambao walishindikana, walevi wa kutupwa, wenye mitara mizito, majambazi. Nilikuwa nahubiri, jambazi mmoja likaja sema, "Pastor, naomba Mungu anisamehe na kabidhi bunduki yangu." Kamwambia peleka kituo cha polisi. Aliacha. Nakumbana na mama mmoja mwanashija, mchawi wa wachawi, aliyeloga sana watu wengi, na mwisho akaloga mama mmoja mwenye mtoto mdogo, akaacha mtoto mdogo, ikamuuma sana. Maana walipokuwa nazika mtoto alikuwa analia, analia sana na hana pa kunyonya, na sasa afanyeje? Mwanashija akahangaika na dhamiri ya moyoni. Mama mmoja mfupi ana sketi nyeusi na kibrausi chake cheupe hivi. Mama mfupi mweusi mnene mzito, Mwanashija alikuja jioni akaniona. Analia, anasema, "Pasta, sina amani, ingawa ninalala mashambani kando ya mazizi ya ng'ombe huku na kule, wanatafuta wanikate mapanga, lakini haya mapanga yanitishi pasta. Mimi nimekuja niungame dhambi zangu kwako, nimetafuta niende wapi, nikasikia huku kuna mhubiri wa Kisabato, nimekuja baba mchungaji." Akanieleza alivyofanya, akanieleza alivyomuua yule mama, akaeleza kila kitu. Nikamuuliza hata ulogo wake anavyoologaga, nikauliza kila kitu, wanavyokwenda na michezo yao, wanavyokula damu za watu, na akanieleza vitu vingi. Namwambia, dhambi yako mama, hakuna dawa itaosha, hakuna tambiko litaosha, hata ukaoge wapi, hakuna uganga utakutakasa na utafia dhambini. Kasoma neno la Mungu, nikamwambia, njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na nini, nami nitawafanya nini? Ili upate amani mama, inabidi uungame, inabidi uache, inabidi utupe. Tulipiga magoti, nikamwambia omba, hajui kuomba, nikamwambia maneno ya kufuatiliza, na yeye nikamwacha njiani akamalizia huko. Baada ya hapo tukaagana, nikamwambia nifanye nini sasa? Anasema potea. Zama tu kokote utakakoenda, Mungu atakulinda. Alitembea akashika za kwenda Tabora hivi huko huko Unyamwezini huko akapotea, sijui ameenda wapi. Ni mtu mmoja. Mwingine akanijia jioni nyumbani saa 2 ya usiku, mama mchungaji anakumbuka. Alibisha hodi anasema namtafuta pastor. Tafuta pastor hapa nyumba ya mchungaji ni hapa. Akakaribishwa.
Sema ninamtafuta mchungaji, nikatoka nje, sema nione kidogo. Kaenda hapo kama hapo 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 hapo. Sema hapa ni karibu sana, mambo niona mazito, twende kidogo. Kasogea. Ni usiku, campus ya Pasiansi hapo zamani kwa conference. Kaenda naye, kataka kusema, kulipo na mtu alikuwa amelima mahindi kidogo, akasema hapa sio salama, twende kidogo. Ana buti, ana kabuti jeusi na mabuti, kofia kubwa hivi. Na yani macho yake hutatazamana naye. Alikuwa ameua mtu. Alikuwa ameua mtu. Kaenda, haniambii, tukaenda, kaenda kabisa. Huyu nami nijiongeze. Sema twende. Tukaenda, tukafika mahali fulani, kama twende kanisani. Tukaingia kanisa la Pasiansi. Ndipo nikamwambia niambie, akaniambia alivyomuua mtu. Kwa nimekaa jioni na mke wangu na watoto na mama mzazi, jirani yangu ambaye ni mlevi akaja. Ana mazoea mabaya. Akafika pale anatania hivi na hivi, akamshika mke wangu akampiga kizi, akamshika matiti, akamshika huku, akamvuta hivi. Nikachukia sana, nikasogea nikampiga mkono wa kushoto. Na nina shoto pastor. Akatoa ulimi, akakojoa, akafa. Kaingia ndani, kachukua jacket na mabuti haya, maana sikujua ninaenda wapi, nimetoka. Nimekimbia case pastor, nimeua. Nisaidie. Nisaidie. Dhambi ni nzito. Dhambi ni nzito baba. Wewe unaiona tu hiyo ya kwako ni kadogo. Ni nzito. Itakapoota ndipo utajua ya kwamba ni ajabu. Kamwambia sasa mimi sina njia. Nionyeshe mahali ambapo basi nitaenda. Sema sijui. Hata mimi natetemeka hapo saa hiyo. Kamwambia tupige nini? Magoti. Kamwambia muombe Mungu wa kanisa hili la Wasabato akusamehe. Kamaliza kuomba hapo, akaomba akalia, Mungu, Mungu, nimeua mtu wako, damu damu baba naisikia mwilini mwangu. Nisamehe baba, Mungu wa kanisa hili nisamehe. Akalia, akalia machozi, akalia na penga kama akalia. Nimetazama jicho moja, nimebenya hivi na mtazama. Baada ya kumaliza hapo, akajipangusa na nani lake, akatulizana, akamvuta, akasikia amevuta pumzi. Vipi? Mzigo umeshuka. Mzigo umeshuka. Niambie nifanye nini? Sema nenda. Koja niende kule kule niliua tu. Aya nenda. Hapo tembea, siendi huko kwanza. Basi akapotea. Kaenda. Nilipeleleza kule alikoua huko. Walichukua wakazika, kesi ikafuatiliwa. Sijui mambo sasa ya sheria sana na mambo ya serikali na hivi. Maana yule mama alizikwa na yule baba alizikwa na kesi sijui kama ilikufa, alihama akahamisha familia yake akaenda mbali. Sijui alivuka akaenda Zambia. Lakini nilishuhudia mtu anashusha moyo baada ya mzigo kuondoka. Ni katika siku hizi 10 za kushusha moyo. Amen. Kuungama mambo yetu. Kuna vitu vingine hautaviweza. Hata ulishakula ukamaliza, mwambie Mungu mwenye huyo mtu na mwenye hao watu. Ulisababisha ndoa ya watu ikayumba, wamesambaratika na watoto wanatangatanga. Tendo la siku moja likaleta aibu. Ni kuungama. Kuungama. Hakuna dawa nyingine kanisa, ni kumuungamia Yesu Kristo. Ndio maana wimbo unasema katika wenye dhambi ndimi ila Yesu aka kwa dhambi aliku akamimina damu niupate uzima. Kukimbia si dawa. Musa aliua mtu, nakumbuka, akapotea, akasoma soti, akakatiza jangwa, akapotea miaka 40.
Miaka mingapi? Lakini Mungu alipomtokea amwambia arudi kwa Farao akawatoa wana wa Israeli, anajua he is wanted. Dhambi kalia moyoni. Kilichomfanya aweze kupona, aliungama. Ndipo akapata ujasiri wa kwenda. Haupo ujasiri kama dhambi haijaungamwa. Nakupa mtu mwingine, Yakobo, aliyefanya utapeli kwa ndugu yake, akaiba uzaliwa wa nini? Wa kwanza, kwa njama yake na mama yake. Amepotea miaka 20 kwa mzee Labani. Alipokuwa anarudi akahisi kukutana na Esau, alilia. Ingia porini akaomba na kufunga, akilia mbele za Mungu. Akashikwa na malaika hivi, anadhani jambazi, alilia akafurukuta nalo likambinya kibiongo hivi. Baadaye alikutana sana Esau akaungama. Miaka kukimbia haisaidii, hata kufariki haisaidii. Anasema nitajinyonga, nitaikunywa sumu, nitajipiga risasi, nitagongwa gari, haisaidii. Maana ukifa ukifufuliwa, maana wafu watafufuliwa wakutane na hukumu zao, wengine uzima wa milele, wengine mauti ya nini, wengine utukufu, na wengine kudharauliwa milele. Watu watamwona Mwokozi watakimbia. Dhambi dawa yake na suluhu yake ni maungamo. Aibu, acha ije aibu. Lakini naona wote walioungama dhambi zao, hata kama walikuwa wamefanya vibaya na ya kwamba walionekana waliona hofu ya kupata aibu, baada ya maungamo walisamehewa na wakawa safi na wakawa chombo cha Bwana. Ninamwona Mtume Paulo, jambazi, kijana msomi aliyesoma katika vyuo vya Wayahudi, amefundishwa na profesa mmoja anaitwa Gamalieli, akafuzu katika Torati ya Musa katika dini ya Judaism, na akaingizwa katika baraza la Sanhedrin, bunge la Wayahudi, ankiali kijana, na wakampendelea, wakampatia kikosi, kamati maalum ya kudhibiti dini mpya mpya na mafundisho ya uongo. Akapewa na bajeti ya serikali ya taifa, akapewa na farasi na wanajeshi kusaka makanisa ya Kikristo. Aliwaua. Aliwafanya nini? Aliwafanya nini? Nani aliyeua kama Paulo? Hapa tumekaa hapa, askari huko, askari dirisha, askari dirisha, walichinjwa. Wakristo walichinjwa, na Paulo ana orodha ya makanisa na anakwenda mahali na mahali anawaua. Wanawake wakakatwa matumbo, watoto nje, wanaume wakakatwa vichwa, wakaua, watoto wakapaswa mapanga, akamwaga damu damu. Sauli alikuwa katika safari ya kwenda Dameski, akasikia sauti, amekaribia mjini, analiendea kanisa la Kikristo, anasema pa, mwanga kutoka mbinguni, anasema Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Wewe nani? Yesu Kristo Mnazareti unayenitesa. Watu hao ni watu wangu, unanitesa. Pu chini. Kapofuka macho, mwanga mkali wa Yesu Kristo Mwokozi wangu na Mwokozi wako. Baada ya hapo haoni njia, wenzake wamesikia tu kiungurumo hivi, wakampeleka mjini, wakakutana na Anania aliyekuwa mmoja wa Kristo, watumishi wa Mungu, akabatizwa. Alipobatizwa akajaribu kujichanganya na jamii na mkimbia. Aliondoka akaenda Uarabuni jangwani miaka mingapi? Weka vidole. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Analia na kuungama, Baba nisamehe. Umenituma kwenda kwa mataifa na kwa Wayahudi nitaingiaje? Hawanikubali, hawanipendi, hawanitaki, wataniua Mungu. Lakini Mungu akamwambia, wewe ni chombo changu. Akatumwa mtu mmoja anaitwa Barnaba, akaenda akamchukua, akamrudisha. Akampeleka kwa mitume walipokuwa na mkutano Yerusalemu. Akapokelewa na Yakobo aliyekuwa kiongozi wa kanisa. Akasimama pamoja na Yohana, akasimama pamoja na Petro, wakamshika mkono, wakamhagi, wakamkaribisha. Wale wengine watu sasa walipoona kwamba amekubaliwa na wazee na Barnaba amemtambulisha na kuongoka kwake na vile alivyohubiri mahali mahali kwa wasiomfahamu akawaleta kwa Yesu, wakamkubali. Lakini Mungu akamwambia, nitakutuma sasa katika ulimwengu wako uyapande makanisa ya Mungu. Utateswa, lakini kama ulivyowatesa nami nitakulinda, hautauawa, lakini utamaliza kazi yangu. Akaenda Korinto, akaenda Antiokia, akaenda Efeso, akaenda wapi? Akaenda Kolosai, Miji ya Filipi, anahubiri, anahubiri, anakamatwa, anapigwa viboko 40 kasoro kimoja, anavunjikiwa mashazi, anahangaika, anateseka. Hata siku moja anataka kukatwa kichwa, akarushwa dirishani, maana mtoto wa dada yake akamwambia, anko, watakuua. Akarushwa, akapitia dirishani, akaenda akasoma sote, wakamchukua usiku, wakampeleka, wakamficha. Lakini alimaliza. La hovyo liliandika vitabu 10 na vingapi? Weka vidole. Vitabu 10 na vingapi? Biblia hii ina vitabu katika Agano Jipya, vitabu vya Mtume Paulo, nyaraka 10 na mingapi? 10 na vingapi? Waovu walioungama ni vyombo vya Mungu. Waovu walioungama ni vyombo vya Mungu. Ninamkumbuka binti mmoja anaitwa Mary Magdalena, binti wa Bethania, hubiri la tatu hilo naingia. Mary akapendwa na mtu wa kanisa anaitwa Simoni. Mabinti wanapochanuka hapa, wazee na waonya. Akapendwa, akaenda naye kwa mara ya kwanza. Tradition story inasema, historia ya jadi yao inasema, binti alipoingia ngono na mwanamume mtu mzima, akafunguliwa, akapenda, akakubuhu uzinzi, akazama na wanaume, akaingia ndani, akaenda na wanaume wa watu na vijana, kamalaya kapya. Wanawake wakakusanyana na muue, kakimbia akaenda Magdala, ziwani huko, kajificha mbali na Yerusalemu. Huko ndipo akacheza na pesa, cheza na pesa sana, akawa ni malaya wa biashara ya mwili. Baada ya hapo akasikia mikutano ya Yesu anayepokea wenye dhambi, akaenda akajihudhurisha, akampokea Yesu, akafunguliwa. Tuseme amina. Lakini aliporudi huko akakutana washikaji wake, ndo anakuambia futa hayo manamba yao hayo. Akaanguka mara ngapi? Lakini Yesu tena akaja mkutano mwingine sehemu zile, akaenda mara ngapi? Alikwenda anaenda mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Akisha akaenda Pasaka kule Yerusalemu. Akaenda mkutano mkubwa, miaka imeenda. Bethania na Yerusalemu ni karibu, nilienda Israeli nikakuta ni sio mbali, ni mji tu kidogo hapo. Akakutana na mshikaji wake wa siku nyingi, wakaandikisha mkesha. Kumbe watu wamemuona na wakina mama wako wana racket. Wakajipanga wanaume wakaenda kumkamata. Alikamatwa live. Akakamatika live. Unajua live? Unakamatwa na nguo ndogo ndogo, huwezi ukaziokota. Na si kwamba walimpeleka polisi, akapelekwa kanisani baba, ambako Yesu ameendesha mkutano wa maombi. Watu wamejaa top hekaluni. Anafikishwa hapo, amejaa umande, anavurutwa. Wanataka waue watu wangapi? Yesu na huyu mwanamke. Kafika Yesu, imeandikwa katika Torati ya Musa, wanawake wazinzi kama nao ni wakuponda mawe. Wewe tuambie msimamo wako. Akisema uweni, kinyume cha serikali ya Warumi inayotawala ile koloni, atafungwa na kunyongwa. Akisema mwacheni, Mafarisayo na waandishi na makuhani watasema ni mwenye dhambi, ponda mawe. Akaandika chini majina ya waliomleta, akasema na dhambi zao. Akawa anaandika jina, nafikiri jina na mtu, jina na mtu. Na yule mwingine, mnashangaa walipeleka mwanamke peke yake. Mwanamume alienda wapi? Kuna kupendeleana kanisani. Yesu akasema ambaye hajatenda dhambi nawe wa kwanza kumponda nini? Jiwe. Nani aliye salama hapa? Hakuna aliye salama hata mgapi. Wengine wakaanza kutoroka wakaenda. Mariamu akauliza, wako wapi washtaki wako? Akasema, Baba, hata mimi sijui kabisa. Sijui kabisa. Ninangoja tu mvua ya mawe niangukie Baba. Naanguka miguuni mwako. Yesu akasema, simama. Na mavumbi yako na uchafu wako hujaoga, simama. Nimekusamehe dhambi zako. Enenda usitende dhambi tena. Sema, niende wapi? Niende wapi? Niende wapi Baba? Siendi. Haendi mtu hapa. Kokote utakaoenda tutafanyaje? Alimfuata. Kwa sababu Yesu alikuwa anamkutana na wanawake wengine wa heshima, alikuwa anamfuata mke wa mhazini wa nchi, mke wa Kuza alikuwa pamoja na Mariamu mama yake na wengine. Nafikiri walimpeleka akaoga, akampatia nguo zingine. Hakuachana na Yesu.
Miaka yote mpaka anasulubishwa Yesu, Mary amekaa hapo na Mariamu mama yake na Yesu na wengine. Na ndiye aliyekuwa mhubiri wa kwanza kwamba Mwokozi amefufuka. Mitume, tokeni gorofani, fungueni milango, twendeni, Mwokozi amefufuka. Watu wakatimka, akaongoza msafara mkubwa wa watu kwenda kushuhudia kaburini. Mwenye dhambi akawa mhubiri wa kwanza wa kufufuka kwa nani? Inawezekana. Umejiona mnyonge, umejiona hufai, umejiona huwezi. Katika maombi haya na siku ya leo, Bwana atakufanya mtu mpya. Bwana atakufanya chombo chake. Ndio maana unaosema katika wenye nini? Katika wenye nini? Hebu tusimame na huo wimbo. Beti la pili. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote,
Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
ajua dhambi Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu, Bwana muumbaji wa mbingu na nchi, asante kwa neno lako la uzima. Hakuna aliye salama katikati yetu, hakuna aliye salama katika ulimwengu mzima. Wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, na mabinti na hata watoto waliozaliwa katika nyumba hizi, wote ni wenye dhambi, tuliozaliwa wenye asili ya dhambi. Tusamehe kwa damu yako Kristo iliyomwagika pale msalabani, ulitusamehe ukasema imekwisha, na sasa tupate ondoleo la dhambi. Tupokea majina yetu, twajitoa, twasimama kwako, utuhesabu kuwa wana na binti katika ufalme wako. Bariki ndugu na dada walio karibu na walioko mbali, waliolipokea neno hii kwa njia ya mtandao na watakaolipokea kwa njia ya media, social media, uwabariki pia. Na kama kuna mtu anahitaji kurudi kwa Yesu, atapiga simu nasi tutamwelekeza mahali ambapo atafundishwa na kubatizwa katika kanisa la Mungu. Namba ya mawasiliano ni hii: jumlisha 255 765 93 64 54. Ni namba yangu mchungaji. Utanitumia jina lako na namba yako, nami nitakutuma katika kanisa la karibu na wewe upate msaada wa kuokolewa. Lakini tangu sasa umesamehewa dhambi zako, ujiandae kuanza maisha mapya. Ndugu zangu tulioko hapa, napenda nitoe nafasi. Akiwepo mtu ambaye ametembea katika barabara ya mauti, hama utembee katika barabara ya uzima. Njoo tuombe mahali hapa, nami nitakushika mkono na wachungaji, tukukaribishe katika lango la mbinguni kwa jina la Yesu, amen. Kuna mtu wa namna hiyo? Kuna mtu wa namna hiyo katikati yetu? Anasema moyoni mwangu nasikia moto, nasikia hatia, nasikia maumivu. Barikiwe sana binti yangu. Mungu akubariki. Je, kuna mwingine katikati yetu ambaye anatafakari kwa nafsi yake mwenyewe, anasema siwezi kusimama, siko salama? Mungu akubariki sana ndugu. Je, kuna mwingine katikati yetu? Tutakuwa na ubatizo mbele tunakokwenda. Asante sana. Karibu sana. Wazee wakaribishe watu. Je, kuna mwingine katikati yetu? Kuna mwingine amehisi moyoni mwake anahitaji nguvu ya Mungu leo leo, sasa hivi, hapa hapa, tena mbele katika kipindi hiki? Tembea uje tuombe.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa mimi ni wako kabisa tangu leo.
Tembea uje. Tembea uje, tembea uje, tembea, tembea, tembea uje. Ka ni. Je, tembea uje, tembea uje.
Je, kuna mtu katikati yetu ana mzigo fulani kwa ajili ya ndugu yake aliyerudi nyuma au aliyepotea, ambaye hana matumaini? Je, kuna mtu wa namna hiyo? Ungana na watu hawa, ulie kwa ajili ya ndugu yako, ulie kwa ajili ya familia yako, ulie kwa ajili ya mtu wako. Tunamwona Monica alilia kwa ajili ya kijana wake na kijana wake akarudi. Yawezekana mambo hayawezekani, umejaribu iwezavyo, lakini umeshindwa. Karibu tumuombe Mungu wa mbinguni. Karibu tumuombe Mungu wa mbinguni. Niacheni hapa nje hapa katikati, maana kuna watu wa media wanaochukua. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Pengine katika kuja huku, njoo tu na hata wewe mwenyewe ukijua ya kwamba huwezi kusimama, huwezi kusimama, huwezi kusimama, huwezi kusimama. Tunahitaji basi tuweze kuomba Mungu wa mbinguni aweze kusimama kwa ajili yetu, na tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa mara nyingine twaja mbele zako kama kanisa. Watu hao waliosogea mbele zako na wafahamu kwa majina. Kutembea kwao na kuishi kwao, kila mmoja unafahamu ni wazi mbele zako. Hakuna siri. Twasimama tunaomba kuoshwa kwa damu ya Yesu. Semeni amina. Twahitaji kuoshwa kwa damu ya Yesu. Twahitaji kubadilishwa. Twahitaji kutakaswa. Twahitaji kupewa nguvu na uwezo mpya.
Amen.
Katika siku hizi 10 za maombi, Baba, watu wako wamejinyima kula na kunywa. Hata kama hawana kula, lakini wamebadilisha mambo mengi, wapate akili na tafakari na mguso wa moyo kuja kwako. Isiwe kushinda njaa bure, lakini kazae wokovu wa roho zetu, wokovu wa nyumba zetu, wokovu wa makanisa yetu.
Amen.
Ninaombea kanisa hili la Meru View, ukasimame pamoja nalo. Mawimbi ya dhambi za ulimwengu yanalipiga, uliokoe kanisa lako kama meli ndani ya bahari. Waangalie wazee wake, ukawashike mkono na mchungaji. Angalia washiriki familia hizi zilizoko mahali hapo, zishikilie. Angalia watu wako wanaokuja kusali hapo, waangalie. Asiwepo hata mtu mmoja aliye na mbegu ya kupotea. Okoa roho zetu kabla hatujachelewa. Tunapata pumziko fupi, tutakuja tena mchana kulia mbele zako ukatusikie. Usituache tukaenda kimoja, lakini tulete tufanye maagano nawe.
Amen.
Akiwepo mgonjwa katikati yetu, twasimama kama kanisa, tunaomba apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Apone, aponeje wewe unajua. Lakini tunachosema apone kwa jina la Yesu. Mwili huu uliuumba, ponya kwa jina la Yesu. Mara moja anza kazi ya uponyaji. Ponya kiroho, ponya kimwili, ponya kiakili, ponya mahusiano yaliyoharibika. Ponya hali za watu wako.
Amen.
Okoa maisha yetu na mioyo yetu. Dhambi inayozinga na kuzunguruka katika nyumba za watu, mahali ambapo dhambi imejificha, imetendwa mahali pasiri, na ife kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ufungue mioyo kwa jina la Yesu. Na upagani na utoke kwa jina la Yesu. Anzisha maisha yetu mapya.
Amen.
Tunaomba na kuamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amina.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Hapana zunguka.